Wa ndugu yetu Kevin
From our brother Kevin,
ambaye alikuwa ametekwa na madawa za kulevya ya hii dunia,
who had sunk into drugs and all those drugs that you know.
lakini baadaye akapata kuushinda,
But later he came out of them.
ili ushuhuda huu
For this testimony,
ikaweza kusaidia mwingine ambaye alikuwa ametekwa kama yeye.
to help someone who was also sunken into abusing drugs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So ndugu Kevin,
So, Brother Kevin,
unaweza kutueleza kilichokufanya kuanza kutumia madawa za kulevya?
can you tell us what made you start using drugs?
Na kwanza sijaendelea, naweza ruhusu nipatiane ka story kidogo.
Before I start, can you allow me to tell a little story?
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Napatiana story kurudi huko nyumbani.
I'm telling a story back then from the village.
Wakati nilikuwa nyumbani, wakati shosho alikufa,
When my grandmother passed away,
mimi niliingiwa na roho.
I was filled with the Spirit,
Hiyo roho iliniingia ya kuokoka.
the spirit of being born again.
Sasa wakati nilianza kufanya kwenda kanisani na kuanza kufikiria mambo ya Mungu,
When I started going to church and following what God's want,
tulikuwa nyumbani vijana watatu,
we were at home three sons,
mimi na maango zangu wawili.
him and his two uncles.
Sasa kulikuwa mimi na ango yangu mmoja, tulikuwa tunafanya kazi pamoja na yeye.
Now me and one of my uncle who I was working with,
Hiyo kazi tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunapokea mshahara wote pamoja na yeye.
the work we were doing, we were also being paid together with him.
Wakati nilianza kufikiria kuhusu wokovu,
When I started thinking about salvation,
nilianza kupatana na shida katika maisha yangu.
I started facing many problems in my life.
Wakati tulikuwa tunafanya kazi na yeye,
When I was working with him,
kuna mapato tulikuwa tunapata lazima tugawane katikati.
we were sharing the salary we were receiving, half half.
Lakini kwake yeye aliona yeye ni mkubwa kwangu, yeye anataka apate mingi kuniliko.
But to him, because he was older than me, he wanted to receive a better or higher salary than me.
Lakini wakati nilikuwa naanza kulalamika, majirani walikuwa wanasema hakuna kitu kama hiyo, lazima mpate hiyo kitu katikati.
When I started complaining, the neighbors felt like we should just receive the same salary, half half.
Mimi nikaanza kuingia na kitu ya hasira.
That spirit of stubbornness started entering me.
Sasa wakati tulianza kuulizana na yeye maswali tukiwa sasa, unajua tulikuwa tunafanya kazi ya msitu kuchoma makaa.
We were burning charcoal back then.
Sasa wakati tulikuwa kwa msitu tunakombana na tuko na mapanga, tunakata miti na tunakombana tukipelekana mbio mbio.
When we were arguing back in the forest where we were burning the charcoal,
Harakati ya hiyo mimi nikajikata kwa makoti hapa.
by bad luck, I cut myself on the knee
Kazi haikuendelea pale.
and the work stopped.
Nikatoka hapo nikaenda hospitali.
I went to the hospital
Wakanishona uzi 6.
and they performed.
Hiyo usiku nikalala.
That night I slept.
Kesho yake sasa kuna makaa ambayo tulikuwa tumeweka, wauzaji wanunuzi walikuwa wanakuja wanachukua.
The following day, there was some charcoal which we were kept and buyers came to buy.
Sasa wakati niliuza na wakati nilijikata sikuwa na kitu,
When I sold, when I cut myself, I had nothing.
akanipea pesa ya kuendea hospitali.
He gave me money to go to the hospital.
Sasa hiyo yote wakati niliuza,
When I sold all the charcoal,
yeye alikuwa anataka achukue zote.
he wanted to receive all the money.
Nikamwambia si hivyo, yenye ulinipea ndio hii, mimi nimekata yangu.
I told him, what you gave me is what I'll return, and the remaining will remain mine.
Hakuridhika na hiyo.
He wasn't pleased with that.
Tukajaribu kusukumana na yeye.
We went on arguing with him,
Ikafika mahali tukaingia sasa ni mangumi tu.
and it reached a point where we started fighting.
Sababu ya wakati mimi sikuwa najua hata mtu akuwe mkubwa au mdogo, nikishakasirika nikatembea.
At that time when I was young, when I became angry with anyone, I didn't want to know whether someone was older than me or not.
Tuliendelea kuingiana kimwili.
We continued fighting with him.
Sasa wakati tuliingia kimwili nikamlemea.
Because we fighted with him, I was able to defeat him.
Nikaona jamaa ameniacha.
And I saw he left me and he ran to the house.
Amekimbia kwa nyumba. Sikuwa nafikiria ni nini ameenda.
I didn't understand what he went there.
Nilikuwa nadhani amesurrender.
I thought that he had surrendered the fight
Kwa sababu ilikuwa mbali kiasi.
because it was some distance away.
Sasa mimi kusubaa nikaona jamaa amechomoka na panga.
And I saw him coming out in the panga.
Wapendwa, mimi sikuvumilia.
I didn't persevere that.
Nilikuwa nimeshonwa jana yenyewe.
And they performed surgery on me the previous day.
Mimi hata akili haikukuja niko na kinonda.
I didn't have any thought that I had some wounds.
Nilikimbizwa.
I ran away
Nilikimbia nikakimbia mpaka kwa jirani.
and I ran up to my neighbor's place
Nikaingia mpaka kwa bedroom ya jirani.
and into the neighbor's bedroom.
Huyo jamaa akaniachia hapo.
And the guy left me there.
Nikalala hapo.
I slept there.
Lakini kinonda haikupatako shida yoyote.
But the wound didn't bleed out anymore.
Kuanzia hiyo wakati mimi nikasema maneno ya nyumbani mimi hamtaniona.
From that time, I said things to do with home, I am not in it.
Nikatoka nyumbani.
And I came out from home.
Nikaachana na mama, nikasema wewe umekuwa gaidi undako basi wewe baki. Juu mimi nikikuwa hapa lazima mmoja wetu lazima aone shida.
And I said we can't stay at home with him, so I left home and I left him there.
Sababu mimi sikuanga mtu wa kusurrender.
I was someone who could not surrender anything.
Lakini nilitoka nyumbani.
But I went away from home.
Nikaingia kwa shughuli zangu za maisha kutafuta tafuta.
And as a man, I went to look for means of survival.
Sasa huyo anko aliyebaki nyumbani
Now that uncle, who was back at home,
alikuwa anafurusha kila mtu,
he was chasing away each and everyone.
hata mabrothers zake wakubwa, hata masista. Yeye alikuwa ni mtu yaani hataki kusikia mtu.
Everyone, including his brothers and sisters and kids too.
Yaani aliona yeye ndo amebaki wa boma sasa.
Now he saw himself that he was the one who should be at home alone.
Sasa kuna anko yangu mwingine mkubwa.
Now my other uncle, elder uncle,
Ni mkubwa.
is too elder.
Hata ukimwangalia kwa mwili na huyu mwenye tulikuwa tunapishana, wazee mwenye tulikuwa tunapishana hata ni mkubwa kuliko kimwili.
Now he was stronger and bigger than this other one which we are fighting with.
Lakini sasa huyo anko yangu mkubwa alikuwa amekuja pia kutembea nyumbani.
Now the elder uncle had come to visit home.
Sasa wakati alikuwa amekuja kutembea nyumbani,
Now the time he had come to visit home,
kila mtu huwa anamuogopa zaidi.
everyone fears him
Sababu yeye si mtu wa kucheza kabisa.
because he is a no-nonsense guy.
Sasa huyu wangu mdogo alikuwa na kiburi ya kuchapachapa bibi yake.
Now this younger uncle of mine had that habit of beating his wife.
Wakati alikuwa anachapachapa bibi yake,
When he was beating his wife,
alikuwa anamwambia wewe endelea kumchapa, hata ukitaka kumuua wewe ua.
he used to say that you continue beating her, even if you want to kill her, kill her.
Mimi sitaingilia ndoa yenu.
I won't come into your marriage.
Sasa unajua anko yangu alikuwa mtu saa ameokoka.
Now my uncle was a saved man.
Alikuwa anaelewa kile kiko ndani ya huyu brother yake mdogo.
He used to understand what was inside his younger uncle.
Hakuwa anashughulika.
He wasn't concerned.
Lakini ilifika wakati fulani asubuhi,
Now one time, one morning,
huyu wangu na mke walivyoanza kufurukana,
now my young uncle and his wife, when they started arguing,
wakakimbishana mbio mpaka kwa jirani.
now they were running until up to my neighbor's place.
Sasa yeye badala ya angeacha mke wake juu ameingia kwa jirani usalama,
Now, because he did not leave his wife to run into the neighbor's house,
yeye alimfuata mpaka kwa hiyo nyumba.
he followed her until into that house.
Hakutaka kujua mwenye nyumba apatiane heshima kwa nyumba yenyewe.
He didn't want to know how to respect other person's house.
Akaanza kumchapia hapo.
And he started beating her from that house.
Majirani wanajaribu kumkatasha, yeye anasema msiniletee, mkijaribu mimi naingia na nyinyi.
And the neighbors tried to stop him, but he did not listen to them.
Huyo jirani akasema hapana,
And the neighbor said, no.
wache sasa nikimbie niende kuita brother yake mkubwa.
Let me go and call his elder brother.
Sasa wakati alikuja kumuita alikuwa amelala,
When they went to call him, he was still sleeping.
aliamuka na kinyasa tu na vesti,
And he just woke up like that with a shirt and vest.
akakimbia huko asubuhi,
And he ran up to that neighbor's place
akakuta kweli anamchapia kwa hiyo nyumba.
and found this younger uncle beating his wife from that place.
Sasa kwa hiyo hasira aliona hii ni aibu,
And from that, he saw that it was not making any sense.
akamshika akamfurudi nje, akamchapa kofi, akaanguka huko.
And he brought him to the outside and beat him there.
Huyo kijana wakati aliona amefanyiwa hivyo,
When this younger uncle saw that he had been done that way,
akaamuka mbio sasa tena kwa nyumba,
and he ran into his house,
vile alivyonifanyia,
the way he had done to our brother Kevin,
akakimbia tena kuchukua panga.
he ran and brought a panga with him.
Na brother akasema huyu kijana amekuwa akikimbia na hii panga sana.
And this elder uncle said that this younger brother of mine has been doing this for long.
Leo hii panga imfikishe mwisho.
This panga will bring him to an end.
Akakuja mbio na hiyo panga.
He came so fast running,
Akasema wewe umejisifu sana.
and he said, you have praised yourself so well,
Umeona wewe ndio dume hapa.
and you have seen yourself as a man.
Huyo brother akamwambia ngoja kwanza.
And this elder brother told him, wait, you have come with a panga, you want to do anything.
Umekuja na panga. Unataka kufanya chochote. Wacha nikae ready.
Let me prepare myself.
Yeye akapinduka akampa mgongo hivi.
And he turned his back.
Na unajua hizo panga za nyumbani venye zinakuanga.
And you know those panga from home the way they are.
Akamweka silabu ya kwanza.
And he slapped him the first time.
Yeye alikuwa anatarajia anamkata.
And he thought that he was cutting.
Lakini akageuza akawa ni silabu.
And he turned that panga and slapped him with it.
Akamweka ya kwanza.
He beat him the first one, the second one, the third one.
Akamweka ya pili. Akamweka ya tatu. Akamwambia basi umetosheka.
And he asked him, are you satisfied?
Akamwambia siku nyingine hautaikimbia na hii panga kukata mtu tena,
Told him another day, you will never run with this panga to cut anyone again.
sababu umeshindwa, kwa sababu naongoshwa na shetani.
Because you have been defeated. Because you are being led by the devil.
Ningebishana na wewe
If I will come into argument with you, blood will come out, will fall.
damu ingemwagika, lakini kwa sababu umeshindwa, siku nyingine utaifanya hivyo.
But because you are defeated, another day you will never do that.
Sasa mimi nauliza, je, kama ni wewe ungefanyaje?
Now I'm asking, if it was you, what would you have done?
Juu ile kitu nimejifunza pale, kama mimi nilishindwa kuvumilia nikatoroka,
What I've learned from that, if I could not persevere and I ran away,
lakini huyo alikuja akatimiza,
and this one came and fulfilled it,
alivumilia na hiyo panga,
and he persevered the panga.
akasema hata kama ni shingo wewe nikate tu,
And he said, if you want to slay my head, do that.
lakini hakumkata.
But he did not cut him.
Hapo kitu nilijifunza wakati tulikuwa tunasema hata majaribu yatakuja,
What I learned that when temptations come, be ready.
ukuwe ready. Hiyo kitu ilinifundisha kitu kubwa sana.
That thing taught me a lot.
Sasa mi wakati nilitoka nyumbani juu ya hiyo giza,
When I came out from home,
niliingia kwa maisha yangu.
that thing came into my life.
Sasa wakati sikuwa ninakunywa,
I was not a drunkard.
sikuwa ninavuta.
I was not a smoker.
Although huyo ango yangu tulikuwa tunabishana na yeye,
But this uncle of mine,
ndio tulianza kuvuta na yeye bangi.
we used to smoke with him.
Tulikuwa tunavuta na yeye.
We used to smoke and drink with him.
Hata wakati pombe mali ilikuwa tulikuwa tunakunywa na yeye.
Even at that place, we used to drink with him.
Lakini wakati nilisema nimeokoka,
But that time I said I was saved again.
yeye ndiye alifanya nikaanguka.
He was the one who made me go astray.
Nikaachana na hiyo vitu.
And I left those things.
Sasa nilikuwa nazunguka tu mimi nikikunywa pombe,
And I was going here and there drinking alcohol,
nikivuta bangi na marafiki.
smoking weed with friends.
Mimi sikuwa ninajali maisha.
I didn't care about life.
Lakini ikafika mahali nikasema hii maisha
But it came a time, and I said, this life,
mimi kimasomo sijaenda,
matters education, I'm not.
na nikiendelea hivi
And if I continue this way,
maisha yangu itaharibika.
my life will fall.
Sijui ninaweza fanya nini, nitafute kitu ambayo inaweza nipa, yani nikuwe busy kutafuta.
And I asked myself, what am I going to do so that I can be busy? Such
Ile kitu ambayo niliamua,
what I decided,
nikaamua wacha nioe,
and I decided to marry.
ili nikiendelea na hii vitu, nikikutana na vijana wachafu
So that when I continue doing these things and I meet these little boys,
sitatoka hapo ndani,
I will not come out from my marriage.
nitaingia hivi mpaka nianze kuwa jambazi mbaya.
I will continue this way and I'll be a bad guy.
Nikaoa.
And I married.
Lakini wakati nilioa sikuachana na hiyo vitu.
But when I married, I didn't leave those things.
Mi nikaendelea tu kutumia hizo vitu.
I continued using these drugs,
Kwanza nilikuwa najificha asinione,
but I was doing it in secret.
lakini wakati mwingine yeye alikuwa anajua.
But sometimes she used to know.
Akaniambia siku moja, ukiendelea na hii vitu mimi nitakuacha.
And she told me one day, if you continue using these things, I leave you.
Kwa sababu hiyo wakati nakumbuka nilikunywa nikalewa zaidi.
Because at one time I drank alcohol and I was so,
Nikabebwa na marafiki.
and my friends carried me.
Nikaenda kwa nyumba,
And I went to the house
nikatapika.
and I vomited.
Nikatoroka kwa nyumba, nikajivuruta mpaka nje kwa mahindi.
I brought myself out from the house
Nikaenda kulala hapo nje.
and slept that outside at night.
Lakini yeye alikuja na mtoto akasimama hapo mahali nimelala.
But she came out until up to that place I was sleeping.
Najaribu kumwambia wewe enda kwa nyumba.
I told her, you go back to the house, leave me.
Yeye alisimama tu hapo akaanza kulilia hapo
And she started crying from there with the kid.
akiwa na mtoto. Wakati sasa nilipata ufahamu, mimi nikaendelea tu na maisha.
When I came to my senses, I continued with the life.
Lakini akanionya, akasema ukirudia
But she warned me. And she said, if you repeat again,
hiyo siku hatutaongea na wewe tena,
that day we will not speak to each other.
nitaachana na wewe.
I leave you.
Mimi nikawa sasa sikuwa nafanya tukiwa na yeye.
Now I started doing it in secret because I didn't want her to know it.
Wakati sasa anaenda nyumbani, mimi naingia na marafiki.
When she goes back at home, I go and meet my friends and continue abusing the drugs.
Lakini hiyo vitu haikuwa pande yangu.
But those things were not on my side.
Juu wakati nilikuwa navuta bangi,
When I was smoking weed,
badala nichangamuke mwili, badala nichangamuke kimwili kimawazo,
for me to be active in thoughts and all those,
hiyo kitu ilikuwa inanipeleka mpaka nakuwa zuzu tu wa kusupaa namna hii.
it was driving me to another direction. I come out of my senses
Nikaona hii kitu haingiani na mimi. Ni nini naweza tafuta nichangamshe hii mwili?
and I said to myself, this thing is not taking me where I want. What can I do to avoid it?
Nikajaribu kuangalia kitu yenye naweza nichangamsha, sikuona.
And I tried to look for something that will make me active. I didn't find it.
Nikarudi nyumbani.
And I went back home.
Sasa wakati nilikuwa nyumbani, nilianza tu kuingia na kitu ya kwanza kusoma Biblia.
When I was at home, I started reading the Bible.
Nikakutana na kijana mmoja.
I met one boy
Akaniambia wewe ni kijana mzuri.
and he told me, you are a good boy.
Ukibadilika uokoke, Mungu atakusaidia.
If you change and be saved, God will save you.
Sababu wewe ni mtu mzuri, naona unasoma Biblia.
Because you are a good man, you are reading the Bible.
Na roho yako si ngumu kusikiza maneno ya mtu.
And your heart is not that hard, you'll be able to listen to my words.
Nikaanza kubadilika polepole.
I started changing slowly.
Sasa watu wa nyumbani wakaanza kunitambua mimi ni mtu ambaye nimeokoka.
Now, people from my home saw me as a person who was saved.
Sasa nikatoka huko nyumbani nikakuja Nairobi tena.
And I came back to Nairobi again.
Sasa wakati nimekuja Nairobi, nimekuja tu kwa wale marafiki tu tena.
When I came back to Nairobi, I came to meet the boys I used to stay with.
Nikaanza kutumia hiyo vitu tena.
And I continued using the drugs.
Lakini wakati nilifika mahali nikaona hapana, hii vitu nikiendelea kuvifuata si nzuri.
But it came a time I said no. If I continue using these drugs, I won't be well.
Sababu nikiangalia maisha yangu
Because when I look at my life,
kwenye nilitoka na kwenye ninaenda,
where I came from and where I'm going to,
wenye wanatumia hii vitu maisha yao ni ile ile tu.
those who are using these things, their life are not changed anymore.
Njia mzuri ya heri kuokoka.
A good way to be born again,
Na watu wa nyumbani wakijua kweli ninatumia hivi vitu na nimetoka huko, wakijua nimeokoka tena itakuwa aje?
when my people back at the village know that I stopped using these things, but at Nairobi I'm still using them, what will they think?
Niliachana hiyo vitu mara moja.
I stopped using the drugs at once.
Sasa wakati nilikuwa nimeachana hiyo vitu, nimekuwa sasa nikitangatanga huko Nairobi kutafuta kanisa.
When I stopped using them, I've been walking here and there looking for a church.
Naendako kwa hii kama wiki Sunday tatu naachana nayo.
I go to this church 3 Sundays and I leave it.
Naendako kwengine naachana nayo.
I go to another one and I leave it.
Nikiuliza Mungu nitapata wapi kanisa mzuri?
And I ask friends, where can I get a good church?
Sasa inabidi nakaa kwa nyumba.
Now it came a time I just stay in the house.
Ndio wakati sasa nakutana na sister yangu.
Now I meet my sister.
Akaniambia sasa wewe kama ashawahi nipeleka kazi mahali pengine.
At one time she took me at a place of work.
Akasema ai, huko kwenye kupeleka ni kulikuwa kubaya, hebu jaribu huyu jamaa, lakini huyu jamaa naye ni mtu ameokoka, mnaweza pelekana na yeye.
Now she asked me, where we've been taking you is not changing you. Now try this guy and see if he will change you.
Mimi nikasema basi kama kuna mtu ameokoka na anataka tufanye kazi pamoja, sasa hapo ndio nataka.
And I told myself, now if there is one, this person who is born again and I will be working with him, there is where I'll dwell.
Akaniunganisha akasema siku fulani nienda.
And she told me one time to go there.
Hiyo siku hata sikuwa na fare.
That day I didn't even have bus fare.
Na nilihakikisha nimetoka Kikuyu kwa mguu mpaka Uthiru.
But I made sure that I walked from Kikuyu to Uthiru.
Nikahakikisha lazima nifike kwa hao watu,
And I made sure that I met those people on that day.
nione vile wanakaa.
And I see how they operate.
Kwa hiyo wakati nilivyowakuta, niliwakuta level ambao walikuwa nao walikuwa watu wazuri sana.
When I met them, the level in which they were was a very good level.
Lakini yale masharti yalikuwa pale
But the conditions that were there
yalifika mahali mimi yakanilemea.
were too harsh. I was not able to go with them.
Nikaingia kwa vichaka.
And I went into the forest.
Nikasema hii hapana.
And I said no.
Sababu sikuwa ninaelewa.
Because I didn't understand.
Na wakati niliingia ndio wazee tulikuwa na wao tukakaakaa sana.
When I met them, yes, we stayed with them for some time.
Hata marafiki wenye nilikuwa na wao hata walikuwa washaanza kusema sasa wewe huku kwenye umeenda hata sisi tunatamani utupeleke juu tunaona umebadilika.
Now my friends used to say that these people you are saying you have met, they have changed. We also want to meet them because we are seeing a change in you.
Sasa wakati niliacha kuenda huko,
When I stopped going there,
wakaanza kuniuliza na siku hizi mbona uendangi huko?
now they ask me, nowadays you're not going there, what's wrong?
Mimi nikawaambia hiyo kanisa huyo jamaa alisafiri kiasi.
And I had to lie to them that the guy went on a journey
Walienda watarudi tu.
and he will be back after some time.
Sikuwa nimewaambia mimi nimetoroka hapo.
I didn't tell them that I had run away.
Ilibidi niwatanganye ili wasijue ni nini nilifanya.
I had to lie to them so that they couldn't understand what was wrong.
Mimi nikakaa hivyo.
And I said that way,
Lakini kuna vile Roho alikuwa ananiongelesha.
but there is a way in which the Spirit used to speak to me.
Unajua ukiwa umechaguliwa na Roho,
When you have been chosen by the Spirit,
ukifanya vitu vibaya, kuna zile sauti huwa zinakuonya.
if you do wrong things, there are some sounds that warn you.
Ukikataa basi utazidi kupotea kabisa.
If you refuse them, then you will fall that way.
Lakini mimi nilikuwa nazisikiza nauliza Mungu, hizi sauti zinamaanisha nini?
But I used to listen to them and I asked God, what do this sound tell me?
Nikarudi katika mawazo.
And I came back to my senses.
Nikaanza kujiuliza, kujihoji tu mimi mwenyewe.
And I used to ask myself.
Ndio nikapata sauti ya mwisho.
Then I received another calling the last time.
Hii kuna kitu mahali fulani ulifanya hivi na ulio kitu uliacha.
And it was, there is this thing that you used to do back then. Did you leave doing it?
Jaribu kurudi pale uendeleshe mahali uliachia.
Go back from the place you stopped and continue from there.
Ndio wazee hapo mimi niliamuka sasa.
That is when I woke up again.
Na hiyo sauti ikaniambia tena,
And that sound Some told me that this way.
Ukijaribu kutafuta kitu kizuri hapa duniani,
If you try to look for something good here in this world,
wewe mwenyewe unang'ang'ana upate,
you alone, you are struggling to get it, but you will not get it.
lakini hutapata. Lakini ukirudi kwangu, hiyo kitu yenye unatafuta kizuri
But when you come back to me, that good thing you are looking for,
tafanya wewe ukue kizuri, wengine waonee kwako.
I'll make it to be good, and many people will want also to do that.
Sababu hiyo kitu kizuri hakuna yule anaweza tengeneza.
Because that good thing, there's no one who can make it.
Wewe uingie hapo, muungane, muunde hiyo kitu kizuri,
You go there and come together and make that good thing.
na hivyo utaishi poa.
And that you will live a good life.
Na ndio mimi niliamua kuanzia hapo,
And that is when I decided from there,
nikajua hakuna kitu kizuri,
and I knew there's nothing good.
lakini kitu kizuri nikishakubali Kristo na tufanye vile anataka,
But the good thing is accepting Jesus Christ and following the way he wants.
ule mwingine hatasumbukana,
The other friend will not struggle much,
sababu atakuta tushaunda.
because you will get you've already made it.
Sababu tukiacha hakuna mwingine ataunda.
If you leave it, there is no one who will make it there.
Hapo ndio nilirudi kwa wokovu, nikajua kwamba mimi ni mtu mwingine tofauti.
That is when I came back to salvation and realized that I'm another different guy.
Sababu ningekuwa mtu ambaye nilijiita kimwili,
Because if I had called myself personally,
mimi singerudi kwa wokovu.
I will not turn back to salvation.
Hata wengi wanajua, usipojitolea na Roho kukufundisha,
And many know that. If you don't accept to be taught by the Holy Spirit,
yale mambo yalikuwa hapo yalikuwa hatari.
the things that were there were very dangerous.
Hata sidhani kama kuna mwingine anawezana nayo.
I don't think if there is anyone who could be able to persevere on those.
Lakini mimi nilichikaza.
But I struggled myself.
Kitu ambaye ilinitia moyo tena hapo,
What
niliingia kwa hii kundi wakati wameanza makrusedi za nje,
I joined this group when they were doing crusades from the outside.
na sikuwa na kakitu.
I had nothing.
Na crusade ilikuwa ya kuanzia Monday mpaka Sunday,
And the crusade used to run from Monday to Sunday.
na mimi nimeingia nimemaliza wiki mbili
And I had only stayed for 2 weeks.
na nimefanya kazi siku 3,
I have gone to work for 3 days.
na Monday crusade inaanza.
And Monday is a crusade day.
Na hiyo crusade ilikuwa tao tunakutana saa 1 kamili.
And the crusade we were to meet in town at 7 a.m.
Jioni tulikuwa tunafunga saa 12:30.
In the evening we closed at 6 p.m.
Lakini mimi sikufa moyo, nikasema lazima nifuate.
But I had to follow all the rules that were in place.
Hata kama sijui kuhubiri, hata sijui kufanya nini, lazima tu mimi niwafuate.
Even though I didn't know how to preach, but I decided I'll do the way they operate.
Nilifuatana na wao, nikajaribu, nikajaribu, kitu kilikuwa inaniambia wacha, nyingine inasema hapana, wewe endelea tu mpaka mumalize hii wiki.
There is something they used to tell me, leave this group and go on your own, but I decided no, let me go with them the way they work.
Hata mvua ilikuwa inanyesha, lakini mimi nasema hapana, mpaka lazima tumalize hii wiki.
Even sometimes it could rain, but I decided no, I must go on with the crusade with these people.
Na nilikuwa mgeni.
But at that time I was still a stranger.
Hata wakati tulikuwa tunaenda hiyo makrusedi,
Even when you were going to these crusades,
mimi nilikuwa ninawasumbua sana.
I was disturbing them a lot.
Yaani nilikuwa naona mimi nilikuwa mzigo kwa hao watu.
I used to see myself as a burden to them.
Mimi sihubiri, mara tunaenda mimi nimepotea, naenda zangu, badala waende injili wanashinda kunitafuta.
I don't preach. I get lost in town because I was new.
Lakini walikuwa wanavumilia na mimi.
But they persevered with me.
Ndio walikuwa wanaongea maneno, lakini nilikuwa nasema hapana, hata wakiongea mpaka mimi niwafuate tu.
They used to speak, but I used to say to myself, no, I must follow them.
Nikasema lazima hii wiki ishe.
And I said, this week must end.
Wiki kaisha.
And that week ended.
Sasa wakati nimetoroka, rafiki akaniambia, "Ai, na ulikuwa unaenda crusade asubuhi, unarudi usiku asubuhi.
When I ran away,
Ai, Mungu atakulipa kwa mahali pakubwa sana."
and a friend of mine asked me, you used to go to crusade every day, morning until evening.
There is a way in which God is going to bless you.
Hiyo ndio kitu nilirudi kwa mawazo nikasema, yani naweza fanya kazi ya bure nitoroke, sasa hiyo malipo ni nani atanilipa?
And I asked myself, who is going to pay me for all these things I've been doing?
Na tumesumbukana na wao na ninatoroka.
And I ran away from them even though you are working together.
Wacha nirudie hii matunda.
Let me go back to them.
Na ndio nilirudi.
And that is when I came back.
Na hivyo sasa ndivyo ushuhuda wangu ilikuwa.
And that is my testimony.
Tunataka tuelezee kwa ufupi
We want you tell us in summary,
kile kilichomsukuma kuingia katika madawa za kulevya.
what pushed you to start abusing drugs?
Ni kitu gani ambacho kilikufanya ndio ukaingia ukaanza kutumia hiyo madawa?
Ile kitu ilifanya niingie hapo,
What made you start using these drugs?
mimi nilikuwa nalelewa na uchombani.
I was raised at my uncle's place
Sababu mimi niliachwa nikiwa mtoto kama huyu.
because my parents left me when I was still a young kid.
Hiyo maisha yenye niliishi nyumbani
The life I lived at home was not a good life.
haikuwa maisha mzuri. Ilikuwa maisha ya kuteseka tu.
It was a very hard life.
Sasa nilikuwa najaribu kutafuta kitu ambayo inaweza fanya nikuwe na furaha.
Now I was trying to look for something that could make me happy in this hard life,
Yaani nilikuwa na amani nisianze kufikiria yale mambo napitia.
so that I could have peace and not feel the pain of the life I was going through.
Ndio ikafanya nianze kutumia hiyo vitu.
That is what made me start using drugs.
Na jambo lingine, atuelezee ile hasara yenye alipata wakati aliingia katika hii madawa.
Another thing,
Tusimulie kwa baadhi ya hasara yenye alipata.
can you tell us the loss that you went through after using these drugs?
Hiyo kuna hasara zake za hiyo vitu.
There are losses when you are using these drugs.
Sababu wakati mimi nilikuwa natumia hiyo vitu,
When I was using them,
nilikuwa napoteza pesa sana.
I used to lose money,
Na kuna marafiki ambao nilianza kutengana na wao.
and I used to,
Wao marafiki walikuwa ni watu ambao wameokoka, watu wa jamii.
these friends were born again and they were from my family.
Hata jamii ilikuwa imeanza kusema sasa we kama umeingia kwa hii vitu, itabidi uendelee tu kuenda kabisa, tusirudi hapa.
And the society used to tell me, if you are using these things, then continue using them.
Hasara ingine pia tena kwa familia yangu ya mke na mtoto.
Another loss is for my family with a kid.
Sababu kama yeye angeniambia usipoacha hii vitu na kuacha, mimi singeacha.
Because if she could not tell me that if you are not going to stop using drugs, I will leave you. I couldn't leave using the drugs.
Nilikuanga huko nyumbani na marafiki ambao ni watu wa kuheshimika.
I had friends who are respectable.
Walikuwa wananipatia tu kazi kazi kidogo kidogo.
They used to call for me some little jobs.
Lakini wakati waliona nimeingia katika kurubu ambaye inatambulika,
When they saw me that I joined another group of abusing drugs,
wakaanza kuniandikia sasa wewe ni mtu ambaye utakufa vibaya.
and they started warning me that you are going to die a very painful death.
Hiyo kitu ukishaingia kwa hiyo vitu huwa unaonekana vibaya sana.
When you enter into drugs, you are seen as a very bad person.
Hata ukiongea kitu mahali huwezi heshimika na watu.
Even if you speak before people, you will not be respected.
Hata ikuwe kitu ya muhimu,
Even if it's an important thing,
wanakuambia hiyo vitu unatumia ndio inakuongoza ongea hiyo vitu.
they tell you that those drugs you are using are the one which are directing you.
Hakuna ushauri hata unaweza patiana kwa boma.
There is no advice you can give us.
Hiyo ndio madhara yake.
Those are the losses.
Na jambo lingine, unaweza eleza wale ambao wanatumia hizi madawa
Another thing, can you advise those who are using these drugs
ili kwa sababu wakapata amani ama kwa sababu ya kutatua shida zao?
so that they can solve their problems?
Kwa sababu kuna watu ambao wanatumia madawa ili watatue shida.
Because there are those who have been using these drugs so as to solve problems.
So ni je, ni kweli tunaweza tumia madawa za kulevya kutatua shida zetu, ama hizo madawa tunapotumia zitaongeza shida ama zitafanya nini? Tueleze.
Wakati unatumia hizo madawa,
When you are using these drugs,
unasema unatumia kuondoa mawazo.
you say you are using them to Drive away thoughts.
Hata ukikunywa pombe saa hii ati wacha nikunywe nipunguze stress,
Even if you take alcohol now and say you are taking away your stress,
itakaa tu kwa kichwa, masaa fulani imetoka,
it will stay in your head for some time, it will come out.
unarudia hiyo stress.
You come back to your stress.
Na ukisema ushinde kama umekunywa, hautaenda job,
And when you say that you'll drink alcohol the whole time, you do not go to work,
hautapata pesa ingine ya kukunywa, sababu inafaa urudi normal, utafute kazi.
you will not get any money to go and because you have to come back to normal to go back to work.
Wakati unarudi normal, unarudia hiyo mawazo yako.
When you come to normal, you go back to your thoughts.
Hiyo kitu iwezi kukusaidia.
That thing won't help you.
Hata wakati unatembea na moshi,
When you work with the smoke,
hizi bangi, wakati unavuta vuta ukisema wacha nipunguze stress, hii kitu inanipea level.
when you decide to smoke weed and say that it is helping you solve your stress,
Hata ukiacha kuvuta unaua, unakaa mtu ambaye umechanganyikiwa, ufanyi kazi vizuri.
that when you smoke, you see yourself that you are not okay to do work.
Hiyo ni kitu wewe mwenyewe ndio ulijiletea.
That is something that you brought to yourself.
Sababu wakati hukuwahi anza kutumia kitu ulikuwa fresh,
When you started, before you started using this thing, you were fresh.
haukuwa unasumbukana,
You are not this, you are not.
ulikuwa tu sawa.
You are just okay.
Lakini wakati ulianza kutumia hivi vitu,
But when you started using these things, they entered in your head.
ziliingia kwa akili, zikakulazimu sasa lazima ututumie sisi.
Now they forced you that you must use them.
Ukituacha kidogo hautakaa na amani,
If you leave us a little, you won't be at peace.
lazima unitumie.
You must use us.
Sasa ndio hiyo kitu inasumbuanga huyo mtu, lazima aivute,
Now that is the problem with this thing, that you must use it.
sababu ni kitu alijitakia yeye mwenyewe.
Because it's something that he brought into himself.
Hakuna kitu inaweza ikakusaidia,
There's nothing it will help you.
sababu imechukua mawazo yako, unafikiria vitu vya hapa dunia.
Because your thoughts are driving you to use these world things.
Hiyo kitu inaweza kuamsha tu, hamua kitu mara moja,
That thing can make you decide that you do something immediately.
sababu hiyo kitu iko na roho moja tu.
Because that thing has only one heart.
Roho ni kufanya machafu.
And the spirit is doing evil.
Hakuna roho ya kutenda machafu, hakuna roho ingine inaweza ikakuja kuambia wachana hiki,
There is no other spirit that will tell you, stop using this thing and use this.
sababu likataa Kristo.
Because you refuse Christ,
Ndio sababu naongozwa na hiyo kitu.
now you are being driven by that thing.
Ukiamua kwenda kuiba lazima uibe tu, hakuna kitu takatasha,
If it drives you that you must go and steal, then you'll go and steal.
sababu hiyo kitu ndio inakuongoza.
Because it's the one that is driving you.
Lakini wakati umeingia kwa Kristo,
But when you come to Christ,
unakuwa na roho ambayo inakufundisha. Ukienda vibaya inakwambia wacha.
there's a spirit that will lead you when you are doing the right, it will tell you continue doing. But when you are doing evil, it will tell you no, stop doing this.
Lakini ukitumia hiyo vitu inakuwa tu na roho moja, mahali imekupeleka ni hapo.
But when using these things, you will only be led by one spirit.
Hiyo vitu si vizuri, vimeharibu wengi.
Those things are very bad. They have led many astray.
Wanaona wako sawa, lakini hawako sawa.
They think they are okay, but in real sense they are not.
Mimi ninawasihi tu waachane na hiyo vitu.
I'm urging you, stop using these drugs.
Asijali vile mawazo yake, vile mwili itampeleka,
He shouldn't be worried about how he will be driven by himself.
sababu akiachana hiyo vitu aingia kwa Kristo,
Because if he leaves these things and follows Christ,
Kristo naye ataingia hapo,
then Christ will come to him
atamrudisha vile mwili yake ilikuwa hapo mwanzo,
and he'll take him back to when he was before.
atarudi normal na ataishi salama.
And he'll be back to normal. And he'll live a peaceful life.
Ukisema umeacha hiyo vitu na ukae kwa nyumba, haitakusaidia,
When you say that you have left, you have stopped using these things and you stay in the house, it won't help you.
sababu hiyo mwili bado itamsumbua.
Because your body will disturb you.
Lakini akiingia kwa Kristo, hiyo mwili itarudi sawa, na Yesu atamshughulikia, atampatilisha akuwe venye alikuwa hapo mwanzo.
But when you come to Christ, your body will be back to normal. And Jesus will change you and you'll be back to normal before.
Sasa kwa kumalizia ushuhuda wetu,
When you are finishing the testimony,
Yesu anasema hivi: kujeni kwangu nyote
Jesus is saying this way, come to me all,
ambao mumelemewa na mizigo,
those who have been burdened with,
na mimi nitawapumzisha.
and I'll make you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wale ambao mko na mizigo zote,
So those who are burdened,
usitumie njia ya mkato
do not use shortcuts.
ya kwamba madawa za kulevya zitatatua shida yako.
That abusing drugs will solve your problems.
Anayeweza kutatua shida yako ni Yesu,
The only one who can solve your problem is Jesus Christ.
kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na anajua mipango zake kwako.
Because he's the one who made you and knows the plans he has for you.
Because kumekuwa na watu wengi kutumia njia ya mkato kutuliza shida zao.
There have been many people who have been using shortcuts to solve their problems.
Unaweza fikiri ya kwamba pesa zitakusaidia.
You might think that money is going to help you.
Unaweza fikiri mamlaka ya hii dunia itakusaidia.
You can think that positions are going to help you.
Unaweza fikiri kila aina ya vitu ambavyo unafikiria lakini havitakusaidia.
You might think anything that you have will help you, but they won't help you.
Kuja tu kwa Yesu na mizigo zako zote na ukubali akupumzishe.
Come back to Christ with all your burden, and you accept He makes you relax.
Because unaweza kuja kwa Yesu
Because you can come to Christ,
na bado umekwamia mizigo zako.
but you are still burdened with your own.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So mawaidha ambayo tunapeana,
So the advice you are giving,
yeyote ambaye anatumia njia nyingine kando na Yesu kutatua shida zake,
if anyone is using any other way apart from Christ to solve his problems, that person will be defeated.
huyo mtu atashindwa. Lakini yeyote ambaye ataleta shida zake kwa Yesu na aamini,
But everyone who is going to bring his problems to Jesus and he believes, Jesus will save him.
na Yesu atapata kumuokoa na Mungu akaweza kuwatenda mema.
And may God bless us all.
Sasa tunataka kuenda lunch
Now, we are going for a short break, lunch break.
na kila mtu.